Nilifanya press pale Serena, katika press zangu za kwanza nikiwa Young Africans, na niliwasihi wanayanga kote nchini tusende kulalamika, na nilisema wazi wazi kwenye ile press, mimi binafsi nina imani sana na TFF na bodi ya ligi, na katika maisha yangu ya mpira huu kwa sehemu kubwa nimekuwa na ushirikiano mimi binafsi na TFF. Kwa hiyo huwa sipendi kuwa sehemu ya watu wanaokosoa mamlaka zinazosimamia mpira ambao sisi tunauongoza na kuusemea. Ndio maana niliwaambia wanayanga wenzangu, twendeni tukacheze ligi tukiamini ubora wa kikosi chetu bila kulalamika. Na hatujaja hapa kulalamika. Tumekuja hapa kuweka kumbukumbu sawa. Tumekuja hapa kuwakumbusha wenzetu waliopewa dhamana hii na Watanzania kuongoza mpira na kuchezesha mpira. Mpira ni mchezo unaogusa hisia za wengi kuliko kitu chochote katika nchi hii. Kuliko kitu chochote. Huna namna kuniambia kuna jambo ambalo linazungumzwa zaidi katika midomo ya Watanzania kuuzidi mchezo wa mpira wa miguu. Ligi yetu imekuwa maarufu sana miongoni mwa Watanzania kwanza, na kwa sehemu fulani nje ya Tanzania. Na hapa shukrani ziwaendee wenzetu wa Azam TV, wamebrand sana ligi hii.
Asante sana.
Wadogo zangu wanaokaa hapa jirani hapo Kariakoo hapo kwetu, wana banda lao umiza kubwa namna hivi. Yanga au Simba zikicheza mechi za kawaida tu za ligi, labda Yanga na Coast au Simba na Prisons au na nani, alafu the same time Liverpool anacheza na Man City, basi katika pale kuna na screen kubwa moja inaonyesha, wanataka ionyeshe mechi za local league kwa maana ya ligi ya Tanzania, alafu zile mechi za kweli kweli zile wanataka waweke kwenye TV ndogo. Hazina value kwa Mtanzania. Mechi za Uingereza au za Madrid na Barcelona hazina value inayozidi ligi yetu. Hii ndio nchi ambayo ligi ya nyumbani inaangaliwa zaidi pengine labda kuliko kwa nchi nyingi sana za Kiafrika. Nchi nyingi ukienda za Afrika wanashughulikia ligi ya Uingereza, ya Spain, ya Italy, ukiacha baadhi ya nchi za Kiarabu. Nigeria ukienda ndo kabisa, Kenya mna kitu, Uganda hivyo hivyo, Zambia kote. Hapa watu wanaangalia timu zao, hususan Young Africans na Simba pamoja na wakati mwingine Azam. Hiyo ni maana yake thamani ya ligi yetu ni kubwa sana. Mwenzangu Hassan amezungumza kwamba sasa hivi tunaambiwa ligi yetu ni ya 10 kwa ubora Afrika. Wanavyo vigezo vyao ambao mimi sina mashaka navyo kwa sababu wao ni wataalam kuliko sisi. Lakini ubora wa ligi hii tulioambiwa lazima uendane na kupatikana washindi wanaostahili, washindi halali ndani ya pitch. Kama tutajisifu sisi ni wa 10 kwa ubora, Lakini kila baada ya mechi kunakuwa na complaints, tutakuwa tunajiongopea nafsi zetu, na huo ubora utakuwa unaimbwa tu katika mitandao, lakini haulingani na kile ambacho tunachokiona. Juzi tulikuwa tunaangalia fainali ya AFCON hapo, Senegal na Egypt. Wale Egypt wale wana wachezaji wachache sana walioanza ule mchezo au walioshiriki AFCON wakicheza ligi za nje za Ulaya au za Arabuni kwenye mataifa mengine ya Kiarabu. Wengi wanacheza pale pale nyumbani. Wale wana ligi bora. Yaani ligi yao wale ni bora. Wanakwenda mpaka final 120 na Senegal ambao wamejaza professional players wakubwa mpaka 120 kinapigwa. Bahati mbaya sana tunao wachezaji wachache sana wa Tanzania wanaocheza mpira wa kulipwa Ulaya. Maarufu zaidi ni Mbwana Ali. Wako kina Msuva wanacheza Wydad kule, kina Himid Mao wanacheza, na wako wachache wengine wanacheza katika ligi tofauti tofauti za Kiafrika. Lakini sehemu kubwa ya wachezaji wanaochaguliwa katika timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, wanatokana na ligi yetu wenyewe. Utapataje quality players wa kisawasawa? Utafuzu vipi AFCON back to back back to back? Utakwendaje World Cup kama ligi unayoitegemea izalishe wachezaji wa timu ya taifa inakuwa na complaints za waamuzi every day? Unapataje? Yaani huo ubora wa wachezaji unapatikana vipi kama ligi inakuwa haina matokeo ya uhalali kwa sehemu kubwa? Unapataje? Timu yetu ya taifa haina sisi watu wanaocheza Napoli, haina watu wanaocheza Ipswich, haina watu wanaocheza Frankfurt, haina watu wanaocheza Mainz, haina watu wanaocheza Ajax Amsterdam. Tunaye Mbwana Ali Antwerp, alhamdulillah, mmoja kama roho. Sasa tunategemea timu ya taifa ishindane na Congo inaoleta professional players kwenye ligi hii, wanakuja hapa wanakupiga tatu nyumbani. Kwa sababu tumezalisha wachezaji wa aina gani? Sisemi hawa wabovu, nisinukuliwe vibaya, lakini hawa wanaweza kucompete na yale majansi kama hatuimarishi ligi yetu. Nadhani TFF, bodi ya ligi na waamuzi mnatusikia. Hatulalamiki, lakini tunaweka kumbukumbu sawa. Tunafanya marejeo sahihi ya mwenendo wa ligi yetu. Na hapa niwe very clear. Niwe very clear. Wakati mwingine shida ya mpira wa Tanzania unaweza ukajikuta unaingia katika khutama. Neno khutama, ukaingia katika shida kwa sababu tu ya kusema kile unachokiamini ni sahihi bila kumtusi mtu. Lakini wewe ukisema tu nchi wanaweza ndugu yangu hapa alikula ban miaka mingapi pigwa mzee? Mitatu. Kakaangu makamu mwenyekiti Frederick alikula miaka mingapi? Mitano, khamsa. Khamsa. Alikula nyundo hizo na milioni 9. Mimi mwenyewe nishapigwa miaka 2 na milioni 9 vile vile. Kisa tulisema na hivi basi. Hatuna shida. Watu wakikosea katika maadili kuadhibiwa hatuna shida. Hawa waliadhibiwa, haikuwa shida. Watu walisema lakini haikuwa shida.
Lakini makosa kama hayo wanafanya viongozi wa Simba. Ted nitaje, siwe na mungunya maneno hapa baadaye msipate maudhui. Makubwa kuliko hayo, ikiwemo kuishutumu bodi ya ligi na TFF yake kwamba wamempanga bingwa wa ligi ya safari hii anapigwa fine 500,000. Anapigwa fine 500,000. 500,000 only. Huyu anakula miaka 5 na milioni 9. Huyu ampigwa miaka 2 na milioni 3. Hoja kulalamikia vitu kama hivi. Maana sikumbuka mlikuwa na zaidi ya kusema habari kama hii mwaka jana. Lakini mtu anasimama anafikia kuwaita stupid, anatamka neno stupid watu wenye mamlaka ya mpira, pigwa fine 500,000. Pata picha lile neno angelitamka Hassan Bumbuli au Haji Manara, sijui, lakini mimi nadhani waendelee kujitafakari. Hatukatai hawa walivyosimamishwa au walivyofungiwa, lakini haki sio tu itendeke, ionekane imetendeka. Ndio lugha za wanasheria hizo. Haki haitakiwi tu itendeke, bali ionekane imetendeka.